Sasa wewe unafikiri huku duniani wakati mwingine kwenye ujana unapita kwenye changamoto nyingi. Ndio maana Bible inasema mkumbuke muumbako siku za ujana wako. Na Biblia inaandika kwenye Zaburi ya 25 mstari wa 7, usiyakumbuke makosa ya ujanani. Na hakuna msela mzee. Ukifika umri huu lazima uende na maisha ya kurudi kwa Mungu. Usela una ujana. Umri ukishavuka hapo rudi kwa Mungu. Maana hata safari yako ni safari, na ukieleza vizuri kwenye umri wa watu wazima neno la Mungu watu watakuelewa. Ndio maana watu wazima wazima wapo hapa. Na hakuna mganga kienyeji kijana. Waganga kienyeji wote wazee. Ukiwa kijana mtu hawezi kukuachia mkeo. Anakuachia mkeo ukizeeka. Watu watakuamini kwenye umri huu. Lakini pia vijana wamtumikie Mungu. Lakini kwenye ushauri, kwenye hekima na maarifa ya kusonga mbele ndio tuliofuata hapa maarifa. Wanatakiwa pia wazee, watu wazima. Uzoefu ni elimu. Umepata uzoefu wa kumtumikia Mungu, na ndio maana Musa akiwa kijana anataka kumtumikia Mungu haraka haraka kwa mipango yake, Mungu akamkataa. Akampeleka Midiani akapata uzoefu kwanza, akili ikae vizuri, halafu afundishwe na Mungu. Wewe hawa unaona watu wazima wana uzoefu, sio kwamba wameanza utu uzima. Wameanza tangu vijana, wamejitengeneza mpaka unaona watu wazima. Huwezi kukurupuka tu ukaanza huduma ya Mungu tangu ujana. Uzoefu ni elimu, tumepata uzoefu. Sasa tukishapata uzoefu hatushangai jambo, hakuna jambo jipya duniani. Kwetu yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Wewe unalia sasa unakushangaa. Hayo matatizo unayopata tumepata mara 100. Wewe tunakushangaa. Ndio maana tupo watu wazima wenye uzoefu pia. Uzoefu ni elimu. Wewe kaa chini ya watu kwanza, baadaye ndio uchomoke uende. Anza pata uzoefu ukiwa kijana. Yesu amekaa miaka mingi, ameanza kazi miaka 30. Angeanza na miaka 7 wasingemuelewa watu. Miaka 7 unamhubiria nani? Unakaririshwa tu. Tembea kwenye uzoefu mpendwa. Ndio maana unaona watu wazima. Watu wazima wanataka nini sasa hizi? Wanataka nini? Safari wako raia wa nchi mbili, mbinguni na duniani. Wache wafanye kazi hapa duniani waende mbinguni. Na ndio hela wanazo, na kula hela zao wanaenda mbinguni. Vijana vijana mnataka bata. Ndio mnabatuliwa bata. Rudi kwa Yesu umri huo, safari inaendelea. Kwa hiyo umri huu ni umri mwema. Vijana pamoja, vijana watakaa chini ya watu wazima, wataelekezwa, watengenezewe uzoefu. Kwa hiyo ndio maana watu wazima wapo. Hawakuanza watu wazima wazee. Wameanza vijana, wamepata uzoefu, wanamtukuza Mungu, wanasonga mbele. Wamekwepa mishahara mingi au kama nyani.
Ndio mtumishi, wiki iliyopita kumekuwa na matukio mbalimbali tumeyaona. Kuna mtu alijirusha ghorofani, lakini baada ya pale siku mbili tatu mara lift tena ikaporomoka. Hivi vitu katika ufalme wa kiroho mnavionaje?
Hayo matukio yapo kwenye maisha, kwa sababu hatupo duniani hapa kama vile tuko paradiso. Paradiso bado, ukikataa changamoto enda makaburini. Pale hakuna tozo wala bando. Lakini ukiwepo hapa duniani changamoto zipo na lazima tushinde hizo changamoto. Zipo hapa, sio paradiso hapa. Ndio maana wanasema ukiona dunia kila kitu tambalale, basi ujue shetani shemeji yako au mchumba wako. Kama bado hujaolewa na shetani, misukosuko ipo. Hayo mambo yanatokea. Lakini tunafanya maombi, Mungu atuepushe. Lazima tutashinda. Hakuna ushindi bila vita. Ukisoma Rumi sura 8 mstari 37 anazungumza ushindi. Hakuna ushindi bila vita. Hivyo tunashinda, na wakati mwingine hatujali miili yetu. Hata kama tunakufa leo, tunakwenda mbinguni kwenye maisha ya milele. Hapa wakati mwingine wenye ndoa wanalia, sio kwa na ndoa wanalia. Wenye kazi wanalia, sio kwa na kazi wanalia. Wenye wachumba wanalia. Ana wachumba 11 kama Serengeti Boys. Wale wengine wana uchumba miaka 5 kama anasomea udaktari. Hapa misukosuko ipo, hapa sio paradiso, maana ukizaliwa unalia. Hata kama kisayansi unalia, unalia. Ukigoma kulia maneso atakupiga mpaka ulie. Ukigoma kulia unakuwa zombi. Hii ndio dunia hii. Waliokupokea wanapiga vigelegele, ukiondoka duniani unanyamaza, wao wanalia wao sasa. Hii ndio dunia. Lakini lazima tushinde na tuwe makini kwenye maisha, tujihadhari. Mungu atupe akili. Mnapanda kwenye lifti watu 10, 15, lifti yenyewe inabeba watu 7. Hamna akili, ndio maana mnadedi. Mungu atupe akili. Tuishi kwa akili. Mnajazana ngazi yenyewe ngazi ya tatu, kutembea kote unajifanya uwezi kiwete. Mnajazana, mmebanana kama kwenye guta. Kwa nini msiondoke? Mungu atupe maarifa hapa duniani. Wakati wetu tunakufa kukosa maarifa. Hatuna maarifa. Tunahitaji maarifa pia ya kimungu. Tunajiua wenyewe. Lakini mambo yakitokea, Mungu atukuzwe, tunasonga mbele. Cha msingi sio nimekufa, nimekufaje? Ndio cha msingi. Kufa ni lazima, lakini nakufaje, kufaje? Ndio maana hata kutembea kushoto kulia. Ukitembea unaruka, watu wanakushangaa. Hawaulizi kwa nini unatembea, unatembea tembeaje? Wanakuuliza swali la kisayansi, umekufa kufaje? Kufa kupo mpendwa. Kama nakufa niko ndani ya Yesu potelea mbali. Kuna watu mimba imeharibika kuliko mimi umri huu naogopa kufa, imeharibika mimba. Kuna mahali mtu ambaye anaenda mbinguni kwa kufunga. Kwani kula wapi Biblia imeandika kula dhambi? Yaani mtu akila anaenda jehanamu wapi? Hamna. Kufunga ni jambo la kwako moyoni. Ukiona unafunga mpaka unakufa we zombi.
Umefanywa zombi la imani. Na hujui neno, unapeperushwa na yule hapaswi kuitwa mchungaji, na wewe hupaswi kuitwa Mkristo, wewe unaitwa zombi. Na yule anawadhulumu mtengeneza kanyaboya, ameona mazombi wake ujue. Wapi wameandika kwenye Biblia uendi bila kula uendi mbinguni? Wapi? Yesu mwenyewe alikula baada ya kufunga mara moja tu, aliendelea kula mpaka ameondoka duniani. Wewe ndio unafunga mpaka ufe, huo ndio uzombi. Wewe funga ufe, unakufa mwenyewe na mbinguni uendi. Kama ingekuwa chakula dhambi, Mungu angetengeneza tumbo, angetengeneza kichwa tunapua. Tengeneza tumbo ile tupate kula huyo.
Pengine wito wako ni pengine wito wako ni upi sasa katika hili?
Wito wangu watu wajifunze neno, utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Yohana 8:31. Watu hawajui kweli, wanasikiliza maneno ya watu na njaa yao. Na wamekata tamaa, ujue mbinguni, uende mbinguni ukafanye nini? Saizi mambo bado magumu. Hapa upate tabu na mbinguni wakuchome moto. Subiri kwanza utubu. Unakimbilia mbinguni ufanya nini? Ingetaka Mungu anakutaka mbinguni angekuondoa. Wewe unalazimisha kwenda. Utakataliwa, kiti chako bado, utakaa chini, utalala chini. Subiri. Yesu amesema anaenda kuandalia makao. Wewe makao bado unajilazimisha. Utakwenda kwa nani? Utakwenda kwa shetani ukaungue. Kula chakula. Mbinguni hata kama ukienda mnene unaingia tu. Kwanza watu tunaenda kwa mili. Yule kashawadanganya hela zao kila kitu, akaona watamshtaki, ngoja awaue, kesi zifutwe. Nyie tulieni kwenye dini zenu na madhehebu yenu, fuateni neno. Msifuate maneno ya watu. Wengine wanakula ndumu na ngada, bange na unga. Wengine wana changamoto ya afya ya akili. Mimi ninayo taasisi. Akikuona hapa kishakula ndumu yake anaona kama mshikaki wa kukuchoma. Kama kuku wa sikukuu. Na wewe uko Yesu haleluya, haleluya, unachomwa. Mtakaangwa kama vibua nyie, nimewambia. Nyie rudini kwenye imani zenu, mmefundishwa tangu utoto, bakini kwenye imani. Hizo tamaa za kupata hela za maombi. Yule anayewaombea kama ingekuwa anapata hela kwa maombi angemaliza, angewagawia hela. Yeye anaomba buku mbili yako ya sadaka. Nyie mna akili kweli? Anaombea toka moto, naye anaweka kapu la kuchangisha sadaka. Na anakasirika. Yeye ndo angetoa hela. Mungu atupe akili. Tumie, nendeni na imani na akili. Shida hazimalizwi kwa nabii, shida anamaliza Mungu. Zaburi ya 20. Bwana akujibu siku ya dhiki. Majibu yetu anayo Mungu. Anajua safari yetu ya maisha, sio mwanadamu. Huyo unayemuona mjue ametokea wapi. Yeye mwenyewe atakufa. Yupo Yesu aliyekufa akafufuka mara moja, ndio tunamfuata. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Huyo aliyekufa msalabani akafufuka. Hao wachungaji na sisi mitume wote tunakufa tunaoza, wewe unahangaika nao. Wewe tunahangaika kwa Yesu. Amen. Mtahangaika na wachungaji na mitume, hamwajui ametokea wapi, wanawakaanga. Na mtakangwa sana, mtachomwa kama mishikaki sana kwa ajili ya ujinga na hofu na mashaka. Mnaongopewa daka mumewa, daki kutoka wapi? Toka wewe. Daka mkeo atoke wapi? Mchungaji mwenyewe hela hana, anaombea utajiri kila wiki. Leo Bwana atafanya leo. Leo 22 na 22 hivyo hivyo. Moto utatoka leo. Uko wapi moto wenyewe? John Areo, John Areo, domo anapinda John Areo. John hana hela, muongo mtupu John Areo. Na sauti anabadilisha, anatemea mate mike, Bwana, Bwana. Na nyinyi ndio mnapenda Bwana, Bwana. Nyinyi mna atawabwanisha mjue Bwana, mtabwanishwa. Wenyewe tulieni Bwana, Bwana. Na wanapenda kweli ugeuze na sauti, jioni leo moto, moto jioni leo, jioni leo, daka hela yako. Da hela, wanakuwa masikini kutwa nzima, wako makanisani kwenye tuition mpaka mtihani sijui lini, kutwa wanazunguka kwa ajili ya ujinga na ulofa na uvivu. Acha wakaange, awachome kama mishikaki, mtakufa na yeye anapata hela na mwenyewe mtakonda kama mko Ethiopia, mnaumwa, mtakonda kama mmepata dondako. Lakini kwa sababu gani? Hakuna neno, mna vineno vya watu, mnasikiliza watu. Eti watu wanasafiri kwenda mikoani, wanarudi na viudongo. Ndio akili mbaya kweli. Yaani Yesu ndio udongo kama ilizi ndio wanahangaika kila semina yupo, utafikia anafanya mitihani ya PhD, wanaandika kwenye madaftari wala hawasomi, waongo kuandika.
Maji ya upako pia
Maji ya upako yatokea wapi? Maji ya upako Yesu. Mwana wanafunzi wa kubeba madumu ya maji, we vipi? Wangebeba madumu ya maji? Umeona wanafunzi wamebeba dumu la maji? Sasa ingekuwa hakuna hizi chupa kwenye magari miaka Yesu, mngebeba ndoo, dada lote ingejaa ndoo za maji, ndoo za maji. Maji ya upako, upako uko nje, upako unatoka ndani, kunywa hayo mafuta uhalishe. Uone eti upako, upako wa nini? Yeye mnadanganyika, ujue mnadanganyika kwa sababu njaa yenu, shida yenu, hofu yenu, mnafikiri kuna mtu duniani ana uwezo wa kuondoa matatizo yenu. Hayupo, na yeye mwenyewe ana matatizo. Anaombea pona, yeye mwenyewe nyonga inauma. Pona, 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 pona. Nyonga mwenyewe inamuuma nyonga. Unamwona yuko hospitali, anayeweza kutoa majibu ya maswali yetu ni Yesu. Na ukiwaambia hivi Wakristo hawakubali. Sababu tayari washazugwa. Na kwa nini? Wao wenyewe wana dhambi sana, wanaogopa hata kuomba. Biblia inasema wapenzi, kwa mioyo yetu haituhukumu, tunao ujasiri.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 21, 22, 23. Sasa wewe unaogopa kuomba sababu unajua una kidumu, hapo umemchiti mume. Wewe kuomba hutaki, unaogopa watu wakuombee. Ukiomba unaliona hawala lako liko hapa ukifumba macho. Kwa nini asikuombee nabii? Unaogopa ukifumba macho unaliona hawala ili hapa wewe ilo ananjo. Hey, unalia unafikiri upako, kumbe umeliona hawala. Ndio nabii anakuombea, pokea, pokea, unapata tabu. Omba mwenyewe. Hakuna specialist wa maombi. Hata Yesu hakuanzia kikundi cha maombi. Humu kanisani utadanganyana. Vikundi vya maombi uongo mtupu. Hakuna specialist wa maombi. Yesu ameruhusu kila mtu aombe mwenyewe. Yohana 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Wewe umeona kwenye kundi la Yesu kuna kundi la maombi? Siku hizi wanajivuna wana maombi. Wana maombi, mmesomea chuo gani? Kuna chuo cha maombi? Toka hapa, wote wana maombi. Tunaungana kuomba, eti wana maombi. Leo tumetoka Israeli. Israeli wenyewe wanauana, we mjinga. Eti waliotoka Israeli, wenzao wanakula hela zenu wanawapuna. Tulieni, mwana maombi ni Yesu tu. Ng'ang'ana na mwana maombi Yesu. Wana maombi njoni huku na wanajivuna hao. Utasikia Bwana moto, Bwana wana maombi. Wana maombi gani? Toka hapa. We mwana maombi, we wana maombi na wanakwenda kuiji Israeli wakiwa na vimaji wanatetemeka.
Wanawigi unawaambia ni wanawigi
Yaani watu wajinga. Kule Israeli ndio yale maji yangewasaidia wao. Yaani tumefanywa mazuzu, manyumbu, maafisi, mazondocha. Yaani tumevurugwa kweli yani. Na watu wanapata hela, nyie mmekonda, wao wanaendesha maplado kaka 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 kaka.
kwa kuhiji.
Nyie kutwa nzima mpo Bwana, oh haleluya. Hey, wenzao wanapata hela. Wana maombi, mwana maombi nani? Hakuna mwana maombi. Kila mtu anatakiwa kuomba, ila tunaweza kusaidiana kuomba. Ah, mbona Yesu aliwaambia wanafunzi wamsaidie kuomba? Mbona walishindwa? Maombi yale ni ya Yesu tu. Wao wanafunzi mbona wamelala? Ndio sawa waliolala. Watakiwa walale. Wao watawezaje kifo cha msalaba cha Yesu? Wao wamsaidie Yesu kuomba. Yesu asaidiwe na wanadamu. Aliwaonyesha kwamba hamwezi, laleni. Na hajawatenga huyo kwa ajili ya kulala. Ni nyie tu ndio mnasoma vibaya. Mbona wanafunzi wamelala? Wameshindwa kumsaidia Yesu kuomba hata kwa saa moja. Saa za Kiyahudi sio saa za Kiafrika. Amen. Saa za Kiyahudi asubuhi na jioni ndiyo siku nzima. Nyie mnatangaza saa za huko, ndio mtu anaomba saa nzima eti aonekane muombaji kwa muda mrefu mpaka maneno yanaisha. Anaanzia bokara bosa bosa bokara, Yesu Yesu, hana maneno mwongo. Anataka aombe saa moja, saa moja. Mbona kwenye ajali uombi saa moja? Usifu na kuabudu. Tulieni wapendwa. Hao wanaochinjwa huko wanaokangwa hao ndio hao ni mazombi wa imani. Na anayewakaanga amewafanya mazombi. Amekula hela yao, cha kuambia hana, anawakaanga, anawaua. Tulieni kwa Mungu. Hapa duniani ni mahali pa muda, changamoto lazima zitokee. Hapa huko paradiso, ukitaka changamoto zitokee, nenda makaburini Kinondoni kafe, pale hakuna tozo wala bando. Ukiwa hapa mizukosuko ipo. Amen. Tulieni, mtauawa sana na dhiki hizi za maisha hizi, mtauawa sana. Na mimi nawaambia kweli, mkasirike, mkubali, na hela zenu zitaliwa sana.
Asante sana kwa muda wako.
Mtahangaika, mtaacha nyumba zenu kutwa nzima mko makanisani. Mtafikiri mnasajili makanisa. Mkutano wa Dodoma upo, mkutano wa Mbeya upo, kila mahali upo. Baada ya kwenda kutafuta mashamba Bagamoyo, mnahangaika. Muda mwingi mnaupoteza makanisani, kutwa kucha. Hey, hey. Mnaangalia sura ya nabii mpaka unasahau sura ya mumeo. Unataka tuwarudishe vijana au ambao watu wametoka kwenye maadili warudi kwenye kusudi la Mungu. Bila ya Mungu hakuna maadili. Kasome kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Bila ya Mungu hakuna mambo ya maadili. Mtu arudi kwenye mstari wa Mungu ambaye amemuumba. Anaandika kwenye Ayubu sura ya 23 mstari wa 10. Lakini yeye aijua njia niendeayo na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Tunaanzisha taasisi kama hizi kumrudisha mwanadamu kwenye kumcha Mungu. Akimcha Mungu kila kitu kinakaa sawa. Maana naandika kwenye Yohana sura ya 15 mstari wa 5, maana ninyi bila mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Tunahitaji kwanza watu waanze na Mungu. Wakianza na Mungu mambo mengine yanakaa vizuri. Ndio maana Mungu anapotuumba anaweka umoja aina tatu: umoja wa kiroho, umoja wa kimwili, umoja wa kinafsi. Hali ya kiroho ikiparaganyika, hata kimwili inaparaganyika. Hata uwe na hela, hali ya kiroho ikiwa mbaya, utakufa mapema. Nataka hali ya kiroho iwe vizuri, hata ukiwa na hela ndio utafaidi hela zako. Kwa hiyo tunarudisha watu kwenye hali ya kiroho kwanza, huko ndani alikomuumba Mungu mwanadamu, ndio tutakwenda vizuri duniani. Taasisi za kumrudisha mtu mwanadamu, kutengeneza kile kitu kinachoitwa utu.
Na tuumbe mtu kwa sura na mfano, utu. Kama huna utu hata ufanyeje, utabaka kitoto atajogoa na akili kuliko wewe. Kwa hiyo tunahitaji utengenezewe utu. Tunakusanyika kuzungumza mambo ya maisha kwa sababu tuna utu ndani yetu. Tunatengeneza ule mtu ambao Mungu ametumba. Huwezi kuona nyau hata siku moja wanakaa kikao wanasikitika kumla panya, haiwezekani. Hutaona hata siku moja simba wanakaa kikao wanasikitika kumla swala. Sisi ni watu tunakaa, Mungu ametia ndani yetu utu. Ukikosa utu, na utu ni akili. Utu ni akili. Kama una utu hakuna mafanikio. Ndio maana tumekaa hapa kutengeneza utu.